Lingekuwa lile tuondoke tena. Sasa ile mpira sijaangalia leo. Haya basi ponga tuanzie hapo hapo.
Au tuwe bana Mzumbe.
Ah.
Habari za Morocco.
Habari ni nzuri, lakini malalamiko ya watu ni kwamba wanasema wewe ukizeeka utakuja kuwa mchawi.
Kwa nini?
Kuna watu na wauzi.
Kwa nini?
Basi tu wakipitia akaunti yako wanakasirika.
Sasa wa ni block. Sasa akaunti yangu bado unaweka mwenyewe alafu unanuna ni block tu eh.
Ripoti zinasemaje?
Ripoti inakwenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ripoti zinasemaje?
Tuko vizuri, tumetoka kwenye mazoezi yetu hapa Sinza saa. Tumeingiza sana pasi leo. Mechi 2-2 eh.
Eh.
2-2 leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Bwana tunaona bwana uko na J Town hapa.
Bana nimepata ugeni kutoka Mbeya, mwanangu J Town ambaye pale Mbeya anafanya kazi huyu bwana ya kuagiza na kuuza magari. J Town Motors, si ndio eh? Alafu ni mwananchi mwenzetu. Kwa hiyo amekuja da hapa katika mishemishe zake bwana, akaniambia tukutane, tuonane mwenyekiti na nini, tupige story, tupige mapicha. Nikamwambia hakuna shida, na nitumie fursa hii pia kuwaambia wakazi wa Mbeya na mikoa jirani ambao wanataka kuagiza magari, hakuna haja ya kuja Dar es Salaam. Pale pale kwa J Town Motors unaweza kuagiza ndinga yako na ikakufikia ikiwa nzuri. Gari ya kufikia haina damage.
Mbona hapo kwani kuna gari inaweza ikafikia mtu anakuagiza gari sina kwa manganyo.
Kuna watu wakiagiza magari yanakuja na damage kidogo. Mara taa hamna. Kwa hiyo J Town Motors wenyewe ukiagiza chuma kinakuja safi kabisa, hakina kona kona. Kwa hiyo hakuna haja ya kupiga simu huko na nini. Utakutana na watu ambao wajanja wajanja huko. Kwa hiyo Mbeya, mikoa jirani kule na nini. Kwa hiyo amekuja bana, tumekutana hapa fresh. Tukasema tupige story. Kaniambia pia ana zawadi anataka anipe kiandamizi.
Ah.
Kwa hiyo bwana karibu sana bwana.
J Town Motors.
Karibu sana bwana.
Asante.
Vipi bwana umekutana na semaji lako la Mwananchi?
Sema hii jezi ndo shida hii.
Ah?
Jezi ndo shida.
Na Ureno.
Tutakao uhamie Ureno kaka.
Sasa mabingwa watetezi.
Wanachukua tena.
Achukua tena. Hapo ndipo kikao kikawa kifupi. Maliza.
Mi nashukuru sana nimekutana, yani moja ya watu ambao nawafuatilia sana ni ALI Kamwe na watu ambao wanani inspire sana toka enzi za Insta United.
Insta United yeah.
Nakufuatilia sana na waga mimi ni mwananchi, waga ninavyoenda kuangalia mechi nikipitia kwenye peji ya Ali kabla ya mechi najua hii mechi tunashinda. Nikipitia kwenye peji nikiona yeye kasuasua najua tu hii.
Kwa ile siku ya Dodoma vipi ulivyopitia?
Yaani kwa kifupi huyo akishaanza kuona inshallah nyingi. Anajua leo hapa.
Kabisa.
Kuna mechi lazima uandike inshallah. Mwenyezi Mungu leo tunakutegemea. Alafu kuna mechi unatamba. Unatamba watu wanyoa. Kwa hiyo bwana
Ila kifupi anafanya kazi kubwa sana. Anafanya kazi kubwa. Yaani kitu ambacho engineer alitupatia zawadi ni kumleta ALI Kamwe pale. So mimi kwa ambacho anakifanya leo nina zawadi kidogo ambayo naweza nikampa, ni kidogo, sidhani kama inaweza kumtosha, ila ni kidogo ambacho ninacho nataka nimpe kama zawadi, ila iende ikammotivate kwamba anafanya kazi kubwa sana, na sisi tunaona, sisi ambao tupo nyuma yake tunaona anachokifanya. Pia karibu sana Mbeya, yani ukija Mbeya mimi ndo mwenyeji wako nafikiri, na yani karibu sana nyumbani pia.
Imeisha hiyo bwana. Imeisha hiyo.
Ngoja nimpe zawadi yake.
Ah, nyepesi tena.
Sasa hapa ndo utakuwa unikaribishe Mbeya baadaye.
ALI Kamwe rafiki yangu sana huyo.
Ukiwa unafanya kazi nzuri matunda yanaonekana.
Isambuzi akutani navyo hivi.
Usichanganye, usiongeongee ukamchanganya tajiri.
Ah.
Bwana sasa. Bwana 0655
Au unazihesabu kabisa?
Hali sogeze juu kidogo.
55. Unajua kuna dada ali kama namba yake ngapi? 5506.
Wanakusumbuaga sana waangalia bodi.
Tutumie wote. Oh. Kwa jambo liko serious. Oh.
Ah, nyepesi tena.
Sasa mbona ongea una hesabu?
Ah, na hesabu.
Ah, hatari.
Mtu mbaya kweli. ALI Kamwe.
Eh?
Mtu alombaya.
Ah, mtu hatari.
Sio mtu wa kawaida huyo.
Mwenyekiti unahesabu kwa?
Ah, hesabu zishanipotea.
Zishanipotea mwenyewe.
Hesabu zishanipotea.
Hajawatenga waandamizi.
Hesabu zishanipotea.
Hajawatenga waandamizi.
Hesabu zishanipotea. Eh?
Pochi una wote ule pochi.
Ah.
Pochi chako una. Malawi. Haiko ni pochi chake.
Natamani ungekuwa kama.
Ali Kamwe. Ah, msemaji wetu huyo.
Yaani kwa muda huu natamani ungekuwa kama.
Hii hapa mimi nasubiri pesi.
Ndo zawadi kidogo hiyo.
Bwana umenikaribisha Mbeya eh? Mimi Mbeya ni kwetu. Bwana shukrani sana ndugu yangu. Naona kumbe kina Mwijaku wanafaidigi. Mtu anahesabiwa vyote hivi. Bwana shukrani sana ndugu yangu. Nipokea kama ulivyosema. Hii ikawe hamasa ya nani? Priva Alwatan wako wapi? Hii ya kwangu. Hii ya kwangu sio tumepewa Yanga, mimi. Baki vijana wachelewi. Sio ya kitengo, ya kwangu. Kwa hiyo nashukuru sana bwana, mwananchi mwenzetu amekuja kutuhamasisha, amekuja kutupa hamasa. Tuendelee kupiga kazi, tuipambanie klabu yetu. Kwa bwana J Town, asante sana. Na wewe tunakukaribisha sana Dar es Salaam. Na tamani kukaribisha Sinza lakini
unapajua.
Napajua. Sinza mwachie Bauba. Mwachie Amani hapa. Nataka nimkaribishe kiongozi, maana nikaribisha Mbeya.
Na namba yake ukumalizia mwenyekiti.
Natamani kumkaribisha pia na yeye Sinza, lakini mazingira ya Sinza anaweza
Bana huyo mkabidhi kwangu. Huyo mkabidhi mimi nitamlinda.
Maana Sinza unajua kuna wawindaji.
Huyo mkabidhi mimi nitamlinda.
Tumuona huyu sasa namba yako wewe mkabidhi Isaa Dede. Mtengenezee njia na yeye. Kwa bwana karibu sana. Bwana Mwamba amefika hapa tumkaribisha fresh. Kwa sisi tunakushukuru bwana ndugu.
Asante.
Shukrani sana bwana. Sikiliza.
Mimi kabla ya kwenda, yani kabla ya
Mbona kabla nyingi?
Nisikilize, kabla mechi ya Sinza Star. Mimi nilifuata mimi Zuberi na Amani. Kabla bwana hatujacheza mechi siku nyingi, akasema Mkenge kweli. Sio umeshaelewa? Hatujapiga siku nyingi bwana, akasema Mkenge kweli. Wewe tuone namna ambayo leo tukacheza, ndio nikakufuata wewe pale umesahau hali. Akanipigia simu akaniambia Mkenge, weka ratiba mechi Ijumaa hapo.
Kwa hiyo Sinza Star umewakata.
Sasa hiyo Sinza Star ndo wanaambia wewe sasa hivi.
Sasa timu zinakuwaje tatu sasa? Kama wenyewe waandishi mmo. Nyewe si mnakuja kuripoti.
Yaani nisikize, hiyo Sinza Star unaisema wewe sasa hivi. Yake Mungu.
Wewe ulikuwa hujui? Hujui Sinza Star.
Sinza Star hujui kaka?
Mkenge anasema eti issue ya Sinza Star mechi.
Wewe Mkenge. Mimi mwandamizi wa Sinza Star Bauba, ya maana Sinza Star hujui?
Yaani unashinda, sio kama sijui.
Nini hoja sasa?
Sinza Star. Yaani ambacho mimi sikijui, sikujua kama kuna mechi na yeye mbona angeniambia sasa msemaji. Na ndio maana hata ametoa hata hiyo bango amesema tuitengeneze. Akasema nilipomtumia akasema iko sawa ipostini.
Basi kiandamizi nyewe jivunjeni tu.
Sasa wewe ongea na mwenyewe bosi kaka.
Ah, wewe usijivunje, mwambie tu kama tuna Sinza Star wacheze, sisi tupumzika.
Yaani unashinda kuelewa.
Wewe utaokota tu.
Yaani nisikilize hali. Jambo limeshakuwa sawa.
Hilo la kwanza. Alafu la pili, jana umekuja kwenye mechi hapa. Umeokota juzi ile. Umeokota mwenyewe nzio umekimbia.
Bwana nisikilize, muulize hata Msomali kama kuna sumu nikanipa. Wallahi billahi, wewe ndugu yangu Ali.
Ah, basi paka umeapia.
Siwezi
Ah, kwa hiyo nimekwambia atawalipa dabu na mechi ya Ijumaa. Tapiwa gia zake huyu. Basi sawa, Bauba atakuja kushangilieni bwana. Chezeni mechi. Au Bauba
Bauba aje, Bauba mwandamizi, hatuwezi kupata mwetu kwa sababu Atacheza.
atacheza. Atacheza.
Bana sikupingi.
Wewe uko timu gani sasa?
Sasa timu yangu wewe hujui.
Wewe si mwandishi, kwa hiyo tuko wote.
Shamba la mpunga linapandwa chini kaka, lipandwe mlima.
Kwa hiyo upo kwa GSM?
Mimi niko GSM kaka.
Yaani wewe basi ndio vile tu familia yako ya Mkenge maarufu.
Lakini
ingekuwa sio maarufu wewe. Ingekuwa saizi ni Abduli Gharibu wewe.
Kabisa. Lakini ukisema leo unaikata Mkenge tunaonekana muovu je.
Basi poa mwanangu, tukutane Ijumaa inshallah.
Inshallah inshallah.
Zuberi nini nani Mzume karudi na Moroko.
Achezi mechi hiyo. Anazungukiwa huyo.
Sasa mimi timu yake, Yesu
Mzume anazungukiwaga.
Wewe kwani wewe kamwe kwani hujui bwana?
Mimi si nipo kwa waandishi huko GSM, mbona panga timu yetu?
Abu.
Njoo pige picha, njoo pige picha.
Abu.
Hebu wacheze.
Sasa Abusi ndio wote hawa, Abuna Mzumbe, yaani ukiwaona hao hesabu moja tayari chini akashapata.
Basi poa mwanangu. Sasa bana.
Umeona mechi viongozi.